Tumetoka katika breki fupi na tunaingia katika kipengele cha majadiliano. Kama nilivyokujuza hapo awali, mada yetu ya siku ya leo inasema umuhimu wa watoto kushiriki katika nyumba za ibada. Kwa sasa tuungane na watoto wenzangu ili kujadili nao mada hii vilivyo kabisa. Habari za wakati huu?
Nzuri.
Naomba mjitambulishe ili mtazamaji aweze kuwafahamu, tukianzia upande wangu wa kulia.
Kwa majina mimi naitwa Eva Edward, nakaa Kitangiri.
Kwa majina naitwa Amina Asmani, nakaa Kiloleli.
Asanteni sana. Kama mada yetu inavyosema, umuhimu wa watoto kushiriki katika nyumba za ibada. Amina, wewe unazungumziaje mada hii?
Mimi mada naiona ni nzuri sana kwa sababu watoto wengi tumejiweka sana kwenye mambo ya utandawazi, kwa sababu inapokuwepo hii mada inakuwa ni nzuri sana kwa sababu inatufundisha, kutuelimisha na kutufanya tuwe na matendo ambayo yako kwenye usawa, kwa sababu kwa Waislamu tunasoma madrasa, kwa Wakristo tunasoma mafundisho. Kwa hiyo ni lazima mtoto pale unapokuwa na nidhamu mbaya, ukisoma madrasa utakuwa na nidhamu nzuri, ukisoma mafundisho utakuwa na nidhamu nzuri.
Asante sana. Lakini nikirejea kwako Eva Edward, tunapozungumzia nyumba za ibada tunamaanisha nini?
Mi kwa kweli kwa uelewa wangu nyumba za ibada ni mahali ambapo watu wanaabudu, kwa sababu yani ni sijui niongeleeje kwa kweli dada, lakini ni sehemu ambapo watu wanaabudu ili waweze kujirekebisha tabia zao.
Sawa sawa. Lakini pia kwako Amina, nyumba za ibada ni nini?
Nyumba za ibada ni sehemu ambapo ni sehemu ile ya kusali watu wote, msikitini, kanisani, zote ni nyumba za ibada.
Asante sana. Lakini kutokana na mada yetu inayosema umuhimu wa watoto kushiriki katika nyumba za ibada, wewe unaona nafasi ya watoto katika kushiriki katika nyumba za ibada ikoje?
Nafasi sio kubwa sana na wala sio ndogo sana, yani ipo wastani.
Sawa. Na je, wewe ushawahi kuwashauri labda watoto wenzako kushiriki katika nyumba za ibada?
Nimeshawashauri si mara moja, si mara mbili, hadi mara tatu.
Unapowashauri huwa wanakwambia nini?
Waga wananiambia tunaenda, nitaenda. Kama kwa siku hii ya leo hii Ijumaa, nimewashauri wengi twende msikitini. Kweli wamekubali wakaenda msikitini. Na wengine pale wanapofikia, kwa sababu Wakristo wenyewe siku yao kwenda ni Jumapili, na wenyewe itapofikia Jumapili Mungu akipenda wataenda.
Sawa sawa. Lakini kwa wale ambao waga wanakwambia tutaenda lakini hawaendi, unazungumziaje?
Hao tunapenda kuwashauri tu waachane na mambo ya nanili ya utandawazi. Waachane na mambo ya utandawazi, tuende kwenye sehemu ya ibada. Maana kila kitu bila kumshukuru Mungu hauwezi kufanya kila kitu. Kila kitu unatakiwa tumshukuru Mungu. Kukucha ni kumshukuru Mungu. Kila patapoenda, ambayo hamna mtu anayejua kesho.
Asante sana.
Bila Mungu peke yake.
Sawa sawa. Lakini pia kwako Eva, wewe unazungumziaje sasa nafasi ya ushiriki wa watoto katika nyumba za ibada?
Mi kiukweli kwa ninapokaa nafasi ni chache sana, yani tena ni chache kwa sababu yani sitakuwa mbali sana huyu dada hapa. Watu yani wanapenda sana utandawazi, watu wa sasa hivi. Mtu anaona labda nikienda kanisani fulani akiniona, au nikienda kanisani nikaonana na fulani inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mtu unakuta anaogopa labda kwenda kanisani ili asionane na fulani, au tu hataki kwenda kanisani, lakini hajui madhara ya kutokwenda kanisani ni nini, kwa sababu anahesabiwa tu siku, na wakati Mungu anasema unatakiwa uheshimu siku ya nini, ya kwenda kanisani au siku ya kwenda msikitini. Lakini kuna watu ambao wanapuuza hizo siku.
Lakini pia wewe kwa upande wako huwa unachukua hatua gani sasa kwa wale wanaopuuzia hizo siku za kwenda ibadani?
Mi kiukweli nimeshashauri, nimeshindwa. Lakini kuna wengine nikiwashauri wanabadilika, lakini wengine ndio hivyo. Hatuna jinsi ya kuweza kuwalazimisha. Mtu akikataa basi atakayemfunza ni yule mwenyewe.
Lakini unaona ni kuna umuhimu gani sasa wa watoto kushiriki katika hizi nyumba za ibada?
Umuhimu upo, umuhimu tena upo mkubwa, kwa sababu kwa mfano wewe una wazazi wako nyumbani, wazazi wako ndo wanakupa hela, wazazi wako ndo wanakununulia nguo, wazazi wako ndo wanafanya unakula, wamekukuza. Sasa wewe usipoheshimu wazazi unaleta picha gani? Ndo kama hapo watu hawaheshimu kwenda kanisani. Wao unadhani wanaleta picha gani? Hapo ni kujenga tu dhambi na kujikosanisha na Mungu. Yaani wanajitenga mbali na Mungu na wanakuwa na dhambi. Ndio maana wanakuwa hawaendi kanisani.
Lakini pia hawa watoto ambao unaona yani wanatenda dhambi, hawafiki kanisani, una mikakati gani sasa, misingi gani umeweka ili kuhakikisha tunapunguza lile wimbi la watoto ambao hawaendi ibadani?
Kwa kweli mimi misingi sijaweka mingi na mingine bado naendelezea kuitafakari katika kichwa changu, lakini tu misingi nitaendelea kuwakumbusha na nitaendelea kuwashauri madhara ya kutokwenda kanisani, lakini pia faida za kwenda kanisani ili na wao waweze kuzitambua kama watoto.
Asante sana. Lakini pia kijiti hiki sijakuacha sana dada Amina. Hem, na wewe tuambie kuna umuhimu gani wa watoto kushiriki katika hizi nyumba za ibada?
Umuhimu upo mkubwa sana kushiriki katika nyumba za ibada kwa sababu tunapunguza zile dharau, unaona? Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuwa na dharau endapo pale anapoenda kusoma madrasa anakuwa anaingiza kitu. Umeona? Sio kwamba anapokuwa aende madrasa au aende mafundisho anakuwa tu mtaani, ni swala ambalo lisiowezekana, lazima atakuwa na nidhamu potofu.
Lakini pia tuangalie upande wa wazazi. Wazazi ambao hawawashauri watoto wao kwenda katika nyumba za ibada, unawaambia nini?
Wazazi kweli wengine wapo, wengine hawawashauri watoto wao waende kwenye nyumba za ibada, ila wapo wengine wanaowashauri watoto zao waende katika nyumba za ibada. Unakuta na mtoto mwenyewe, mzazi sana anakuwa na hamasa ile ya kumshauri mtoto aende kwenye nyumba ya ibada, lakini mtoto mwenyewe anakuwa hana hiyo hamasa ya kwenda kwenye nyumba ya ibada.
Asante sana. Lakini pia kwako dada Eva, hem tuambie una ushauri gani? Unawashauri nini watoto wa sasa hivi lakini pia wazazi?
Mimi kiukweli, kwanza nikianza na ushauri wa watoto wenzangu, kwa sababu mimi ni kama mtoto. Nianze na wale wa rika langu. Yaani napenda tu kuwashauri watoto waache haya mambo ya utandawazi, sababu haya mambo sio ya kwao. Na haya mambo tu wameyakuta, watayaona, watayafanya na mwisho watayaacha. Na matokeo yake hawatapata matokeo yoyote. Wengine ndio wataishia kuvuta bangi, wengine wataishia kupata mimba za utotoni. Kwa hiyo nawaruhusu tu watoto wenzangu waweze kwenda misikitini na pia waweze kwenda kanisani kumwabudu Mungu, sababu Mungu ndio kila kitu. Lakini pia nina ushauri kwa wazazi. Wazazi waweze kuhimiza sana watoto wao, sababu mtoto kumdharau mzazi sio jambo linalofaa. Kwa wazazi sana sana waweze kushauri watoto. Unajua mzazi ukimkanya mwanao mara mbili mara tatu na ukiweka sura kweli ni sura ni ya ukali, mtoto at least anaweza akaheshimu labda kwa vile wewe ni mzazi. Yangu ni hayo.
Asante sana. Lakini pia kwa kumalizia malizia sasa kwako Amina, Hem na wewe tupe ushauri wako.
Abe. Mimi ushauri wangu ningependa kuwashauri watoto wenzangu wanaosikia hapa, tupende sana kwenda kwenye nyumba za ibada.
Asanteni sana kwa kujadili na mimi mada hii.
Asante.
Asante.
Karibuni studio.
Asante.
Kufikia hapo sina la ziada katika majadiliano haya.